Naye Mungu. Uko kuna mto moja wenye maji mazima kabisa, hatutakutanika huko opara penye mto mwema sana. Hatutakutanika na Wakristo penye mto wa maji zima, tutakutanika huko opara penye mto mwema. Tutakutanika na Wakristo penye mto wa maji. Uko pani nchi nzuri bila dhambi na tutaimba nyimbo mpya, nyimbo njema kusifu. Kweli tutakutanika opara penye mto mwema. Tutakutanika na Wakristo penye mto wa maji. Kweli tutakutanika opara penye mto mwema. Tutakutanika na Wakristo penye mto wa maji. Kama tuamini Yesu, kama tufiche dhambi, kama moyoni mweupe, tutafika mtoni. Tutakutanika huko opara penye mto mwema. Tutakutanika na Wakristo penye mto wa maji. Kweli tutakutanika huko opara penye mto. Haleluya, tutakutanika na Wakristo penye mto wa maji. Tu karibu ya kufika na kuona mto. Mungu atatupara na kutustaresha. Kweli tutakutanika huko opara penye mto. Haleluya, tutakutanika na Wakristo penye. Kweli tutakutanika huko opara penye mto mwema. Tutakutanika na Wakristo penye mto wa maji. Bado mubakie kwanza pale. Kuna watu wako wanasema tutakutanika na waaminio. Ni wale waimbaji wa zile zama. Ndio ndivyo wimbo ulikuwa umepangwa. Kwa mwaka wa 70 wadadisi wa Biblia kule Tanzania wakasema hapana, sio kila mwenye kuamini njoo atakwenda mbinguni. Kama tusomavyo katika kitabu cha Yakobo sura 2:19, unasema unamwamini Mungu, ndio. Hata mashetani yanamwamini na kutetemeka, yatakwenda mpaka wa Kristo. Kama tuamini Yesu, kama tufiche dhambi, kama moyoni mweupe, tutafika mtoni, tutakutanika huko opara penye mto. Tutakutanika na Wakristo penye mto wa maji. Mukibembe huyu wimbo na kuaga na kachonga. Kama wabembe wako hapa wanaweza kusaidia. Ina twasangana o ona basakana oso wakero. Ina twasangana na baneto bose ba emine to soso. Betu ina twasangana o ona basakana oso wake. Ina twasangana na baneto bose ba emine to soso. Sema me, sema me.
Usikose kusubscribe channel yetu.